Tena sula mashala washe unikunaga kwa penzi mtamu kama tunda msambala ukome kunifuataga nishapendwa moyo wangu so chuma maumivu na yajua nishapendwa nikilala mabusu na penzi yanajua nisha. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu na mpango, au sio? And kuna project ambazo nazifanya na nategemea kuzimaliza muda sio mrefu. Yeah, of course kuna ngoma naifanya sasa hivi na Safari Topaz producer wangu, so alhamdulillah. Ngoma inaitwa Penzi. No, ni kwamba kutumia Safari Topaz ni kwamba ni producer ambaye anauelewa na producer ambaye anajua feelings za mtu. Kwa sababu nilianza naye tangia project ya kwanza, anaelewa Redox ana feeling gani, anapenda kitu gani, anafanya kitu gani. So naomba siku zote nimtumie Safari Topaz kama producer wangu wa nguvu kwa sababu ananishauri sana mambo mengi sana kwamba Redox fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi namshauri ongeza hapo, punguza hapo. So napenda sana kumtumia Safari Topaz kwa sababu ndo mtu ambaye namuaminia sana. Asilimia kubwa sana watu wananiambia, lakini sijawahi ku believe kwenye hicho kitu, lakini kufananishwa na msanii mkubwa sana ni kitu kizuri sana kwa sababu nakuchengea na wewe CV yako na nakujengezea kitu kizuri sana. Wengi sana wananitaga Jux, wengine sana wananitaga African Boy nini, lakini yeah, nashukuru hilo. Jux ni msanii ambaye namtazamia sana, naangalia sana, yani msanii inspiration kujuma ni Jux. Jux of course nishawahi kumtext WhatsApp, ila hakuwahi kunijibu hata message moja, lakini nishawahi kuongea kumtext message kibao, ni namba yake. Sometimes namtext message anaziona anasoma, lakini hajawahi kureply. Maybe anakuwa busy. Yeah. Hapana, sababu melody yangu na melody ya Jux sasa ni vitu tofauti. Mimi najaribu mwenyewe naimba R&B na najaribu kuimba Afropop, lakini nimemixiwa na R&B kidogo, so melody tofauti na sauti tofauti, so hatuwezi kufanana. Kikubwa sana nasema kwamba mzidi kumfuatilia Redox Mnyama kwa sababu ujio wangu ni ujio mwingine. Nianza na Chota, sasa hivi nakuja kwenye Penzi, tunazidi kufanya mambo makubwa zaidi na tazidi kuwafanyia vitu ambavyo napenda wenyewe na appreciate muziki mzuri, najua mnapenda muziki mzuri, so ni vizuri sana kumfuatilia msanii ambaye anafanya kitu kizuri sana. Hajadependi upo kwenye level gani, upo kwenye hatua gani, lakini kwa kile kitu ambacho anakifanya na unakipenda, basi support yenu ni kubwa sana.